Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Leo ni siku nyingine tena ambayo Bwana amenipa kibali cha kuzungumza na wewe jioni ya leo. Mpendwa, leo Bwana amenipa neno la kusema na wewe. Nitaomba wewe msikilizaji unayenitazama uweze kusikiliza neno hili ambalo Bwana amenipa kwa ajili ya kusema na wewe. Somo letu la leo au kichwa cha somo ambacho Bwana amenipa kuzungumza na wewe ni somo linasema, kizuizi chako ni nini? Kizuizi chako ni nini? Watu wengi wamekuwa na vizuizi. Watu wengi wamekuwa na vizuizi kwenye maisha. Unakuta mtu anatamani aweze kupata watoto, lakini anakuwa na kizuizi cha kukosa watoto. Mtu mwingine anatamani akue viwango vya kiroho vya kumtumikia Mungu, lakini anashindwa kukua kiroho kwa sababu kuna vizuizi. Mtu anatamani afanye biashara akue, lakini kunakuwa na kizuizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninataka tuangalie namna ya kuweza kukiondoa hicho kizuizi. Unakiondoa kwa namna gani? Na ni njia ipi ambayo unaweza ukatumia ukakiondoa hicho kizuizi? Twende tukasome kitabu kile cha Luka 19 na mstari ule wa pili. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Luka 19 aya ile ya pili, neno la Mungu linasema, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunamuona mtu mmoja anaitwa Zakayo. Biblia inasema huyu mtu alikuwa ni tajiri, lakini pamoja na utajiri wake, Biblia inasema alikuwa akitaka kumjua na kumuona huyu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ni mtu wa namna gani. Biblia inasema huyu ambaye alikuwa anaitwa Zakayo akashindwa kumuona Yesu kwa sababu kuu mbili. Namba moja, Biblia imetaja alishindwa kumuona kwa sababu ya umati wa watu. Namba mbili, Zakayo alishindwa kumuona Yesu kwa sababu ya ufupi wa kimo. Biblia inasema alikuwa ni mfupi wa kimo. Sasa basi, kuna mtu natamani kumuona Yesu, unashindwa kumuona Yesu kwa sababu gani? Kwa sababu kuna tabia ambazo umekuwa ukifanya ambazo hazimpendezi Mungu, zikapelekea wewe kushindwa kumuona Yesu. Biblia inasema kulikuwa na kikwazo kilichomzuia Zakayo siweze kumuona Yesu kwa sababu watu walikuwa ni wengi, kwa sababu alikuwa ni mfupi wa kimo, alikuwa ni mfupi wa kimo, alikuwa ni mfupi. Kwa hiyo kumbe ule ufupi ukapelekea kushindwa kumuona Yesu. Kuna vitu navifanya vinaweza vikasababisha kushindwa wewe kumuona Yesu. Inategemea ni vitu gani ambavyo unafanya, inategemea ni tabia gani ambazo unaendana nazo katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Acha nikwambie mpendwa, Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru. Zakayo alikuwa ni tajiri, lakini anataka kumuona Yesu. Imagine ni mtu tajiri lakini ameshindwa kumuona Yesu. Sasa lazima ujue kwamba kizuizi kinaondoka kwa namna gani. Kizuizi hicho ambacho kinakuzuia wewe usipate watoto, kizuizi kinachosababisha usikue kiroho, kizuizi kinachosababisha usifanikiwe fedha, kizuizi kinachosababisha ushindwe kupona, lazima ukiondoe. Unakiondoaje hicho kizuizi? Nataka tuongozwe na neno. Luka 19 aya ile ya 4. Neno la Mungu linasema, akatangulia mbio. Luka 19 aya ya 4. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Mstari wa 5, na Yesu alipofika mahali pale alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitambua Zakayo alitambua kizuizi chake kinachosababisha simuone Yesu. Alikitambua. Alitambua ni umati wa watu, alitambua yeye ni mfupi. Kwa hiyo alichokifanya, Biblia inasema akatangulia. Alichukua hatua ya kutangulia mbele juu ya mkuyu, akapanda juu ya mti ambao ni mkuyu. Halafu Biblia inasema Yesu alipofika pale, oh come on, akamwambia Zakayo, shuka, maana imenipasa kushinda nyumbani mwako. Sikia nikwambie kitu, Yesu anakujua. Haujifikirini kwa nini Biblia inasema Zakayo alikuwa anatafuta kumjua Yesu ni wa namna gani. Kwa hiyo walikuwa wajaonana. Kwa nini amemkuta kwenye mkuyu akamwambia Zakayo, shuka? Ina maana Yesu alimjua. Ngoja nikwambie, Yesu anakujua. Yesu anakujua. Alichosubiri tu Yesu kwako, anasubiri uchukue hatua. Anasubiri uchukue hatua. Zakayo alichukua hatua. Tumeona hapa mstari wa 4 Biblia inasema akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu. Ina maana kutangulia mbio ni kuchukua hatua. Lazima uchukue hatua juu ya hayo ambayo yamesababisha wewe ushindwe kumuona Yesu. Lazima uchukue hatua. Zakayo alichukua hatua ya kupanda juu ya mkuyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya kuchukua hatua ndipo Yesu akamwambia Zakayo, shuka, imenipasa kushinda nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2, leo nitafundisha mambo mawili. Namba 2, tambua kizuizi chako na kukiweka wazi. Kuna watu wanatambua vizuizi vyao hawaviweki wazi, vimeendelea kuwazuia na wameshindwa kufanikiwa kwa sababu ya vile vizuizi vimewazuia. Namba 2, tambua kizuizi chako na kukiweka wazi ili uweze kupata wokovu. Kuna watu wamekosa wokovu na ndiyo maana baada ya kukosa wokovu wamejikuta hapo kwenye vizuizi. Luka 19 na mstari ule wa 8. Luka 19 na mstari ule wa 8. Neno la Mungu linasema, Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Zakayo alikuwa muwazi kwa Yesu, akamwambia, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Angalia majibu aliyosema Yesu. Luka 19 na mstari wa 9. Angalia Yesu anavyojibu. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Ina maana wakati Zakayo amemuona Yesu hakupokea wokovu. Alijitambulisha tu, hakupokea wokovu. Kuna watu wanamuona Yesu lakini hawajaamua kuwa wawazi. Anasema baada ya kuwa amefika nyumbani, Yesu baada ya kuwa amefika nyumbani kwa Zakayo, Zakayo alikuwa mkweli. Aliamua kuwa mkweli kwa sababu alijua mimi kinachosababisha nishindwe kumuona Yesu, nishindwe kuwa mzima kiroho ni kwa sababu ya uzurumati wangu. Biblia inasema Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru. Kwa hiyo yawezekana kuna mahali alikuwa ushuru wa shilingi 500 naambia buku. Na ndio maana hapa anakuwa mkweli. Mstari ule wa 9 anasema, mstari ule wa 8 anasema, Zakayo akasimama akamwambia, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara 4. Ina maana alijua kuna mahali alinyang'anya mtu kwa hila, ndio maana alisema nitamrudishia mara 4. Ina maana alitambua uovu wake uko wapi, alitambua makosa yake yako wapi. Kuna watu mnatambua makosa yenu lakini hamtaki kuwa wazi, na ndio maana mmeendelea kushikiliwa na vifungo kwa sababu hamjaa wazi. Zakayo alikuwa muwazi. Angalia, anamwambia ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila nitamrudishia mara 4. Alikuwa muwazi. Baada ya kuwa muwazi ndipo Yesu akamwambia, oh, wokovu umeingia ndani ya mtumishi huyu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima utambue kizuizi chako na kukiweka wazi, ili kizuizi ambacho kilikuwa kimeweka kizuizi ambacho kilikuwa kimeweka ukuta wa kukutenganisha wewe na Yesu ili kiweze kuondoka. Kizuizi kinaondoka kwa kuwa mkweli. Kizuizi kinaondoka kwa kuwa mkweli.
Zakayo alipokuwa mkweli akamwambia, ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, nitamrudishia mara nne. Ndipo akapata wokovu. Na wewe unayenitazama jioni ya leo, kuwa mkweli ili upate wokovu. Jioni ya leo nataka nikwambie, kuwa mkweli, mwambie Yesu, mimi nina tabia hizi. Mweleze ukweli, mweleze madhaifu yako unayoyafanya ili aweze kukusamehe na kuweza kupokea uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawapenda katika jina la Yesu, na yoyote ambaye amebarikiwa basi atanipigia kwa simu namba 0654 777 261. Ukiwa unaumwa, ukiwa unahitaji ushauri, basi nipigie. Napatikana hapa Salasala Mabanda Mengi, nipo na Gospel Vibe. Ni watumishi wazuri sana, ni watumishi wazuri sana, wamejitoa kuifanya kazi ya Bwana. Gospel Vibe, Mungu awabariki. Na wewe mtazamaji, Mungu akubariki. Amen, amen, amen.